Banza Stone Ramadhani Masanja, mwana wa Sinza, mwasisi wa jina Sinza kwa Wajanja, mwanamuziki aliyekipatia umaarufu zaidi kitongoji cha Sinza, yeye mwenyewe akiwa mkazi wa kitongoji hicho cha Sinza maeneo ya Lion pale. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Banza Stone alikuwa mwanamuziki mzuri mbunifu. Kibao hiki alichokitoa mwaka 1900, mwaka 2000, ilikuwa mwaka 2000, akipongeza klabu ya Simba kwa mafanikio yake wakati huo. Ilikuwa ni 2000, 2001, baada ya ilikuwa mwaka 99 Banza Stone alikuwa mwanamuziki wa Twanga Pepeta mwaka 98 yote wakatoa albamu ya kwanza Kisa cha Mpemba, yeye alishine vizuri humo. Baada ya hapo akaenda Tanzania One Theatre na huku African Stars wakamchukua Ali Choki. So hiki kibao ni cha mwaka 99 ndo alikitoa akiwa na bendi ya Tanzania One Theatre, Achimene Ngule aungumapo Simba mcheza nani? Jibu wanalo Azam FC jana, Simba kaunguruma, Azam FC wametulia, lakini King Kiba Ali Kiba naye akatoa kibao kingine hivi karibuni cha Simba Mnyama. Unamjua Simba Mnyama eh? Basi Simba Mnyama jana bwana akafanya yake visiwani Zanzibar. Ametoa taji la michuano mipya ama michuano iliyorejea ya kombe la Muungano. Hongera Simba Sports Club. Taji la pili hilo kwa msimu baada ya Agasti 13 Mnyama kutoa ngao ya jamii katika michuano iliyoshirikisha timu nne pia kama kombe la Muungano, timu nne bora katika ligi ya Tanzania bara. Ilikuwepo Azam, ilikuwepo Yanga na Singida Fountain Gate ama Singida Big Stars. Na kwenye fainali Mnyama alimkanyaga mtani kwa mikwaju ya penalti. Mataji mawili kibindoni tayari kwa msimu mmoja na sasa mawindo ya Mnyama na mia kwenye taji la ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Naam, Sports AM ndio kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa. Naitwa Mahmud bin Zubair nikikukaribisha uwe nami hadi saa 4:30. Leo tuna mambo lukuki kama ilivyo kawaida, na katika awamu ya kwanza ni wasaa wa mahojiano na mgeni ambaye huwa ni mmoja kati ya magwiji waliowika kwenye medani ya michezo hapa nchini kwa miaka kadhaa iliyopita. Nimemrejesha mwamuzi Seif Ibrahim Kibayasi. Yeye alianza kama mwanakabumbu pale Dodoma, amecheza timu mbalimbali, amekuja Dar es Salaam akiwa anasoma University of Dar es Salaam, akacheza Cosmo na baadaye akaja akachezea timu ya CDR katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Alipostaafu Kibayasi akawa referee, lakini pia alikuwa ni kocha na akaibua vipaji vingi Dodoma pale. Eliasi wanamfahamu vizuri sana, kwa ujumla Dodoma nzima wanamfahamu. Amefanya shughuli zote za mpira, ni mdau mkubwa wa mpira, ana mchango mkubwa kwenye mpira. Baada ya kustaafu mipango yake zaidi atatuambia hapa kama tunavyoanza naye mahojiano. Seif, karibu tena bwana.
Asante sana, asante sana mjomba.
Katika mazungumzo ya wiki iliyopita gumzo kubwa lilikuwa ni red card ambayo ulimpa Ali Mayai kwenye mechi dhidi ya Simba kombe la FA kule Arusha.
Kule Arusha, sawa sawa.
Uzuri Ali Mayai naye baadaye alikuwepo hapa akasema, ile kadi nilipewa niliafiki tu, lakini nilikita mpira tu kawaida na mguu haukuinuka sana na sheria za wakati huo zilikuwa haziruhusu hivyo.
Kabisa. Sheria haziruhusu.
Sawa sawa. Okay. Tumeona historia yako ni nzuri na ya kuvutia kwa kweli. Inaandikika, hata kitabu ukitoa unauza. Wakati wetu sisi tunaandika makala kwenye magazeti, ilikuwa ni makala ambayo upate tabu kuipatia kichwa cha habari ama engo ya kuandika, yani ina nyama nyingi.
Sawa kabisa. Mingi. Tayib, tayib.
Historia nzuri kwa kweli.
Ndio.
Sawa. Tuanzie pale Dodoma ulipozaliwa.
Manyoni. Manyoni.
Manyoni.
Naam.
Manyoni iko Dodoma,
Manyoni iko mkoa wa Singida.
mkoa wa Singida.
Naam.
Manyoni mkoa wa Singida. Tuanzie pale ulipozaliwa, shule ya msingi Manyoni umesoma.
Manyoni. Naam.
Kutoka hapo Bihawani ya Dodoma sasa hapo.
Nikaenda Bihawana. Ndio. Ya Dodoma sasa. Ilikuwa mission.
Okay. Katika kipindi hicho ulikuwa ushaanza kucheza mpira, labda timu zipo unacheza?
Ndio. Nilikuwa nacheza timu ya Pale Manyoni kulikuwa na timu inaitwa Mzalendo.
Mzalendo.
Ndio tulikuwa tunacheza, ndio timu yetu kubwa ilikuwa pale, na huku washindani wetu wakubwa walikuwa Singida.
Singida.
Nako kulikuwa na timu inaitwa Mwenge, ilikuwa na magwiji wazuri sana wa
Unawakumbuka wachezaji ambao ulikuwa nao unacheza nao pale hiyo timu ya Mzalendo ambao baadaye nao wakawa wachezaji wakubwa, baadhi tu ambao wasema ulikuwa nao na wakafika mbali na wenyewe?
Mzalendo. Si sana, kwa sababu wakati ule tatizo lilikuwa kwamba kule mkoani wao ile timu yao ya Singida ndio ilikuwa inatoa wachezaji wengi hata katika timu ya mkoa wa Singida. Kwa hiyo ilikuwa nadra sana kuchukua wachezaji katika
Hata mmoja wawili hivi hakuna.
walikuwa hawafiki nani mbali, wakichukuliwa kwenda kwenye mazoezi ya timu ya mkoa, lakini hawawezi kwenda kucheza kwenye, wakati ule Taifa Cup ndio ilikuwa inawika sana.
Kwa zaidi mpira huu ulicheza shuleni zaidi kwenye timu za shule, which means hizi umishumta umiseta umecheza pia.
Nilicheza mpira shuleni sana. Wakati ule pamoja na zilikuwa hazijaanzishwa katika level ya msingi, lakini tulivyokuja kwenye secondary school ndio zikawa mashindano yale ya inter secondary school competitions, na pale Dodoma ndio zilikuwa kama ile Mazengo Alliance wakati ule ndio ilikuwa timu kubwa sana yani, kwa sababu ni shule ilikuwa mpaka na form 6. Kwa hiyo ilikuwa na wachezaji wengi wazuri, kwa hiyo competition zilikuwa so tight.
Kubwa.
Dodoma pale, Dodoma Secondary School, CCB Hawana, Mazengo Alliance. Ilikuwa moto moto kabisa.
Sawa sawa.
Naam.
Na ulipokuwa Dar es Salaam ndo ukawa unachezea, unasoma chuo kikuu ndo ukawa unasoma unachezea na Cosmo.
Nimecheza Cosmo United. Ndio nilikuwa na muda mwingi, ilikuwa ndio hivyo, wakati napata nafasi nacheza Cosmopolitan.
Na ulisema Cosmo marehemu Masul Magram ndo Aha.
Kina marehemu Katinko, wakati Magram alikuwa kocha wetu, na ndio tulikuwa na kina Katinko. Wakati ule Katinko anawika sana kwa sababu alikuwa striker mmoja, magoli ya vichwa alikuwa anafunga magoli sana. Walikuwa wanamfahamu.
Ndio, ndio. Ili balozi hukumkuta.
Mfahamu ya kutosha. Sikumkuta, au anaweza kuwepo, lakini labda kwa sababu nilikuwa si muda mwingi, ilikuwa yani mchache nilikuwa napata nafasi ya kuwa pamoja, lakini muda mwingi nikiwa shule.
Wewe wachezaji unaowakumbuka ukutana nao Cosmo kama kina nani hivi?
Si ndio hivyo, kama huyo Katinko alikuwa Jumanne Katinko alikuwa yani ilikuwa kama icon ya timu ya Cosmopolitan, kwa sababu ni
Jumanne. Cosmo ilikuwa timu ya mjini.
ya mjini ndio.
Ukicheza Cosmo lazima upate marafiki wakupeleke kwenye maeneo yao ya kilaji, dansi kidogo. Bwana Cosmo ilikuwa watu wa mjini.
Ndio, lakini
Wewe kupata rafiki wa kukupeleka kwenye dansi lilipo, kilaji kilipo.
hapana, hapana, sikuwa na nafasi hiyo kwa sababu ilikuwa nikimaliza mchezo narudi. Na bahati nzuri nilikuwa nakaa Mwembe Chai mimi wakati huo.
Cosmo timu ya watoto wa mjini hasa.
Nilikuwa nakaa Mwembe Chai
Umesha kijijini wakati huo. Poli.
pale, na ndio tulikuwa wachezaji wengi hata wa timu kubwa ya Yanga, Simba, tunacheza mchangani kwenye kiwanja chetu cha Makurumla pale.
Makurumla.
Kina Daud Salum, kina ilikuwa tunakutana cheza, competition zilikuwa nzuri mpaka hata kuna mchezaji mmoja alikuwa mwanamuziki wa Makidu Zaire.
Sasa. Mayaula Mayoni.
Mayoni alikuwa nadhani tumecheza tulikuwa tumecheza naye pale mchangani sana, Mkongomani akiwa anapiga saxophone, trumpet.
Mayaula Mayoni. Sasa aliwafunga Simba ule magoli mawili kwenye mechi gani mwaka 70 na ngapi ile? Alikuwa mwanamuziki na anacheza mpira mkongwe yule. Umenikumbusha mbali. Sasa last week uliniambia, ulikuwa unanisimulia hapa nikastuck kidogo.
Naam. Ndio.
Ukaniambia ile mechi ambayo ulichezea Cosmo dhidi ya Yanga hapa Dar es Salaam, ulikuwa unakabana na Shabani Katwila, ulisema Katwila, unasema ni hata yeye alitia cross Kitwana Manara kuna mtu alitaka kuleta kama ubishi kwamba Kitwana alikuwa ameshaondoka hapa, lakini Kitwana alirudi katika kundi la wachezaji ambao waliondoka baada ya mgogoro mwaka 76 Yanga.
Katwila, mkubwa yule. Akatuchungulia. Alirudi. Ndio.
Kitwana alikuwa ni mtu wa kwanza ku cross back.
Sawa kabisa.
Alirudi Kitwana, alirudi na nakumbuka kuna mechi mimi niliiona ilikuwa ni Pani na Yanga.
Alirudi ndio. Na Yanga.
Kitwana alimuumiza goti Tenga, walikuwa wanacheza Pani na Yanga.
Lediga ndio.
Umeona Kitwana alimpiga mpira wa juu akampanda kwenye goti Tenga akaumia, na nafikiri baada ya kuumia pale Tenga hakuwahi tena kucheza mpira kama alicheza.
Alicheza baadaye kwenye national team ndio mara nyingi alikuwa akionekana, wote walikuwa Jellah Mtagwa, Leodegar Tenga, kwa sababu ile Pan Africa ile timu bwana, kwa kweli sijui bwana kama ingeweza kuja kurudia tena wakati wake. Pan Africa it was really a team to reckon with.
Pani acha tu. Pani kila mtu aliipenda.
Sana.
Vijana wote wa wakati huo waliipenda Pani.
Kina mzee Mangara ndio alikuwa, maana tulikuwa tunaishi naye pale Mwembe Chai, nyumba ya mzee Mangara ilikuwa jirani na pale nilipokuwa naishi mimi. Kwa hiyo ilikuwa Pan Africa.
Yule mzee, wazee wale wa zamani walikuwa wanafanya kazi kubwa sana katika michezo.
Marehemu.
Haya, sawa bwana. Heshima yako Bin Zuberi, hongereni sana jana. Mnyama kapata kombe pekee mnaloweza kupata kwa msimu huu. Huku Arusha tulishaanza kutaka kuwashauri mshiriki Ndondo Cup. Sasa waambie Simba wasajili wachezaji professional ambao ni vijana wasiozidi miaka 24 ili wasaidie timu kwa walau misimu mitatu. Sisi wananchi hatutaki mtani wetu awe na timu dhaifu msimu ujao. Agustin Minja, we ndo adui wa kwanza unayemwombea adui shibe. Minja, jitulize eh. Bongo Flava hana, jitulize, jitulize. Father Lusozi, tunakushukuru wanatufuatilia asubuhi hii ya leo. Juma Amiri Maftaa, Bakari Juma Malima, Idi Shangama, Thueni Ali Waziri bwana yuko Oman, namfahamu mwamba huyu, anatufuatilia asubuhi ya leo na Obed Kabuka, wote wanakufuatilia asubuhi hii ya leo.
Wow. Fantastic. Kabuka eh.
Jimmy Chizi ameniandikia, ananiambia baba, niko live na kusolola hapa, asante sana, tuko pamoja. Rest in peace Banza Stone, Simba mnyama. Haya bwana, asante sana bwana Jimmy Chizi, watoto wa Siza.
Damn. Sana.
Sio mababu tena, maana watoto wa Siza wakati wetu.
Wameshazaka, ndio.
Okay. Na Cosmo, hiyo mechi iliishaje? Cosmo na Yanga goli ngapi?
Tulifungwa goli moja.
1-0.
Tulifungwa goli moja.
Mlicheza Karume?
Tulichezea Karume hapo.
Aha. Aliwafunga nani?
Huyo si jamaa wa Vurumai bwana, namba 9.
Kitwana. Popat. Ah, father bwana, sasa hivi yuko Bagamoyo katulia.
Bagamoyo aliniambia, nilikutana na kaka Sande akaniambia ndio wewe kwamba kaka yake yuko Bagamoyo siku hizi katulia kule.
Bwana, ndiye mkamuone bwana father bwana. Sasa hivi sasa umri yule nyingi yule mingi 80 plus eh?
Itabidi umekwenda. Amefika hiyo miaka 80 na mashallah.
Miaka 80 plus inafika. Malegend wa kweli wa mpira wa nchi.
Sana.
Amekuwa kama goalkeeper tangu enzi za Sunlight Cup, Gossage. Yule mchezaji mkubwa sana bwana.
Alafu sana sana.
Wale ndio kina Bobby Charlton wa huko Afrika.
Charlton wa huku nyumbani kabisa.
Basi tu basi bwana, mimi natamani siku moja watu wapewe heshima yao. Unajua
Wale kina Katulila wote siwaoni wako wapi?
waliutumikia mpira wakati kigezo si fedha. Ilikuwa ni amacha kwa maana ya amacha.
Na uzalendo haswa kabisa.
Wale ndio walifanya kwa uzalendo zaidi.
Hata Jela Mtagwa kwa mfano, unajua wakati mwingine ukisikia stori zake inasikitisha.
Inasikitisha kweli. Sasa utafanya nini?
Kwa hiyo nadhani inabidi sasa taifa lijaribu kuwa linakumbuka hawa watu na kuwaweka katika hali mzuri, kwa sababu hata kama niliona juzi juzi hapa walivyokuwa nani Ali alikuwa anazungumza Ali Mayai kwenye kikao fulani kwamba wanajaribu sasa kuwawekea nani bima za matibabu wa wachezaji wa zamani.
Sefu.
Wakumbuke hawa watu, maanake kwa kweli wengine wanadhalilika sana.
Watu wa Yanga acheni wivu bwana. Simba kabeba ndoo ya pili ya msimu. Nyinyi bado mnajitafuta, mnatafuta ndoo ya kwanza, au sio bwana? Simba na Yanga kwenye mashindano ya Afrika level sawa, wote robo finali out.
Sasa out, wanatoka.
Sawa bwana.
Naam.
Ukienda kwenye mashindano ya nyumbani tayari Simba na ndoo hizi, Simba wana nini?
Mbili.
Yanga wana nini? Yanga hawana kitu mpaka sasa hivi. Sio bwana? Kwa hiyo Simba katika mashindano ya nyumbani wako juu.
Lakini ndio Yanga juu.
Tukubaliane hivyo.
Lakini sio kwenye NBC eh? Kwa mashindano.
NBC si bado ligi haijaisha bwana.
Lakini sasa hivi si ndio.
Simba na viporo kibao unajua, eh? Simba ana viporo kibao. Hiyo lazima walijue. Unajua ukisema unaongoza, umeona bwana, uangalie na ambaye yuko nyuma yako ana viporo vingapi.
Ni mwenzio.
Au sio? Simba bado wamo sana tu bwana. Hata kutuvuruga bwana. Simba babu kubwa.
Naam.
Simba iko vizuri.
Ndio.
Umetoka Cosmo ukaenda CDA.
Nilikuwa nacheza wakati nimecheza timu ya chuo tulikuwa na timu moja nzuri sana ya vyuo vikuu.
CDA.
Nakumbuka
Umesoma na kina Mwalusako?
Mwalusako alikuwa nyuma yangu.
Alikuwa nyuma yako.
Mimi nimesoma wakati kina Sam Kampambe wako chuo cha ardhi pale. Kuna Sam Salu, Sam Kampambe, ndio tulikuwa kwenye timu yetu ile ya combine ya vyuo tuliokwenda tukachukua kombe Zambia tulipocheza katika Inter University Competitions.
Sawa sawa.
Ilikuwa
Hebu nikumbushe wengine mliokuwa nao kwenye hiyo combine ya vyuo mkachukua kombe Zambia.
Zambia tulikuwa na yuko mwingine alifariki marehemu, tulikuwa naye chuo kikuu pale, alikuwa anafanya engineering, alikuwa anaitwa Okta Mageni. Alafu tumekuwa na kina nani yule mwingine baada ya Sam Salu tulikuwa na huyu walichukuliwa, kuna alikuwa anaitwa Saidi Sefu. Kuna huyu mchezaji alikuwa chuo cha usafirishaji, lakini alitokea ile pwani, kulikuwa na kiwanda cha wakati ule ndio kiwanda cha magari kimeanzishwa kile cha malori pale Kibaha. Kwa hiyo tulikuwa na Alfani Ngasa, tulimchukua kutoka, yeye alikuwa anachezea chuo cha kule Mwanza. Kwa hiyo kombaini yetu ile ilikuwa Ilikuwa timu moja nzuri. Kama ingekuwa ndio wakati huo timu za vijana zinachaguliwa, I think sisi wakati ule ndio tulikuwa the best.
Babu Ngasa kumbe naye ana mabachala eh? Mimi nilikuwa namchukulia poa sana.
Khalfani Ngasa.
Richard Mwakibinga. Richard Mwakibinga umeandika hapa Yanga bwana. Sefu Mbembe anasema Sefu msanii wa maigizo, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tulichokipata si kidogo. Bin Zuberi umenifurahisha sana leo kwa wimbo mzuri. Leo Simba lazima mfurahi bwana. Msipofurahi, yani leo msipofurahi mwenyewe jiulize mtafurahi tena lini kama sio leo. Richard Mwakibinga, Bin Zuberi, wewe umezaliwa mwaka gani? Naona unasimulia habari za zamani sana tofauti na ninavyo udhania umri wako. Sina shida sana ukisimulia mambo ya kuanzia miaka ya 80 na wala sina shaka kusimulia kama mwandishi, lakini pale unaposema uliona mechi za muongo wa 70 ndo nastuka kidogo. Hongera sana bro, unanifundisha mengi ya soka letu. Haya bwana, Nongwa sia, nimekuelewa bwana. Nitakutafuta nikueleze. Naona TFF waliamua kufua michuano ili Simba apate kombe. Wangekosa ili kombe lingefufuliwa na Tusker. Migisha Kahangwa kutoka Mbezi Juu. Yanga acheni wivu, jitulizeni bwana. Salehe Juma Mkonya anatufuatilia hapa. Huyu ni Simba lialia, huyu mwingine huyu. Naona wana Simba wote, wana Simba wameamka leo. Binzube, Simba amekuwa bingwa wa mbio fupi tu, ngao timu 4 na Zanzibar timu 4, huku NBC asahau atengeneze timu, tuonane msimu ujao. Mavumbi Joni. Hata Mamelodi kawa bingwa wa timu 4, kama umesahau nikukumbushe hivyo. Michuano ya timu 4, bingwa bingwa tu bwana. Vipi bwana wewe? Bingwa wa mashindano ya timu 4 na nyinyi mlishiriki bwana ya ngao, mkatupwa kwenye fainali bwana na mnyama huyu huyu bwana. Wapeni heshima yao Simba. Sawa.
Naam.
Umeeleza michuano ya chuo, hakuna hata kiongozi mchezaji mmoja ambaye mlikuwa naye labda baadaye akaja kuwa hata na nyadhifa serikalini hivi, labda maki wasomi hao ndio viongozi wetu hao.
Sikukumbuka sasa hivi, unajua inakuwa ni miaka mingi imepita, na hasa kama nikaangalia kama kwa mfano Sam Kampambe baadaye alikuwa anafanya, kulikuwa na nadhani shirika moja la mambo ndio.
Sawa. Sawa. Twende CDA. CDA umekwenda pale, umefika.
Naam.
Kocha amesema alikuwa bado Abdurrahman, marehemu Abdurrahman Juma alikuwa bado hajafika.
Alikuwa hajafika, lakini alianza Captain Mutahangarwa kama nilivyosema siku ile, baadaye ndo akaja Abrahman Juma. Wote hao sasa ni marehemu, Mungu awarehemu. Hata baadaye Omari Gumbo alipokuwa yuko pale Breweries Dodoma, naye alikuwa anatupa support sana kama kutusaidia katika coaching na wote ni marehemu.
Na ukiwa pale CDA ulicheza dhidi ya Simba au Yanga hivi?
Michezo dhidi ya Simba, michezo dhidi ya Yanga, michezo dhidi ya Pan Africa.
Dhidi ya Simba matokeo yalikuwaje?
Wakati ule Simba mara nyingi tumetoka nao draw, na kukumbuka tu kwa kipindi cha nyuma tulikiwa jeshini, nikataka nikumbuke hiyo issue moja. Tulicheza na Simba wakati huo Simba wanashiriki klabu bingwa Afrika, wametoka kucheza na Accra Hearts of Oak.
Mwaka 74.
Wakawa mwaka 77.
74 kama ni Accra Sofoko waliitoa.
Mara mbili wamecheza Simba katika hiyo, na wakawa wanakwenda kucheza Kagera, mechi yao ya kumalizia kiporo nadhani ya ligi ya Tanzania, walicheza kule na Wabalimi wakina Leopold Taso, wakati huo wako kule Kagera. Sisi wakati huo na jeshi tukiwa Shinyanga, tumeenda maana Shinyanga walikuwa wanatupenda sana sisi timu ya jeshi. Sasa wakawa wameomba mechi ya kirafiki pale Shinyanga kama mkoa kucheza na Simba wakati wanatoka Kagera. Sasa bahati nzuri sisi tulikuwepo pale, kwa hiyo Shinyanga wakatupa heshima sisi kwamba nyinyi chezeni.
Mcheze nao.
Bana, ile mechi ilikuwa sisi tulipata sifa sana kwa sababu hatukufungwa na hatukuwafunga, lakini kitimtimu kilichokuwepo pale si cha kawaida. Wakati huo Kibadeni kweli, King Kibadeni hapa, striker alikuwa Adam Sabu hapa, huku kuna watu wa speed kina Sunday Juma.
King Kibadeni katika ubora wake.
Kulikuwa patashika, lakini bwana nilikuwa na mimi na defense yangu full back mbili, full back tatu, wote marehemu hao. Alafu Kamanda Msewa alikuwa center back. Sasa
Kamanda Msewa.
kuna moja hiyo ndio ilileta vurugu sana, kwa sababu Kibadeni alipata mpira afu akampita full back namba 2 akapiga cross. Sasa shughuli walioipata katikati kina Kamanda Msewa pale na namba 5 wake kwa Adam Sabu, ikabidi waanze kupiga kelele.
Kwa Adam Sabu.
Sasa akaanza, oh basi sasa bwana mimi nabadilisha. Wanaambia captain, Huyu namba 2 bwana, sasa kwa sababu anatuletea dhahama, kwa hiyo mimi nataka kubadilisha niende. Yule namba 2 akasema bwana, Akasema niacheni, kwani mimi napata nini huku?
Anakimbia majukumu.
Basi shughuli yake ilikuwa nzito sana.
Sawa. Kibayasi CDA mechi na Simba
Tumecheza mechi na Simba, mechi ilikuwa sio mara moja, mara nyingi katika ligi.
waliwafunga zote.
Hapana, sisi mara nyingi Yanga na Simba kwa CDA tulikuwa tunawafunga nje ndani. Tulikuwa tunawafunga nje ndani. Timu ambayo hatujawahi kuifunga na haijawahi kutufunga ni Pan Africa tu peke yake. Lakini hizi nyingine zote sisi tulikuwa tunazifunga na ilikuwa michezo mizuri wakati huo.
Unazifunga.
Kwa hiyo baada mimi nilikuwa napenda sana CDA, timu yangu ya kazini.
Wewe mwenyewe ni mpenzi wa timu gani katika hizi timu zetu mbili kubwa?
Hizi mimi kama ingekuwa napenda hizi mimi ningekuwa tayari nilishahama nikawa nimeshachezea Simba na Yanga, lakini upenzi huo mimi sikuwa nao.
Unajua kuna watu wanakujua.
Watu wananihisi, sio wananijua, wanahisi tu kwamba huyu mpenzi wa timu fulani.
Kwa nini unasema wanakuhisi? Kwa nini unasema wanakuhisi?
Sinasikia hata nyumbani kwamba familia yangu unakuta mama ananiambia wakati mwingine, wewe Simba, hata na wanangu wananiambia wewe Simba. Naambia mimi Simba, ingekuwa Simba.
Siri imefichuka. Yaani nimekutekenya kidogo tu umeingia.
Nikasema hao wanahisi tu, lakini mimi si.
Bro Mahmud, heshima yako, nimefurahi kuona show ya Sports AM ikiendelea na dhauli kamata dira mwelekeo wa chombo uko sahihi. Sasa tulikumisi sana, sawa. Binzuberi, watani zetu wana furaha leo, Yanga raha sana, ndugu zao Simba walitukalia kooni jana, ila tunashukuru point tatu muhimu tumechukua. Kasim Mahiga, Yanga wa Dodoma. Asante kwa jinsi ulivyoanza, umenifurahisha sana Mwampashi. Binzuberi, kombe ni kombe tu. Saidi Ngwale wa Arusha. Sawa sawa, waambie hao. Binzuberi, Simba wana timu mbaya, tatizo mihemko ya mashabiki. Mfano alisema Ali wameisha, sasa wakawaulize Mazembe, watawaambia ukweli. Khalifa wa Kimara. Idi Mbaya kutoka Kigoma. Sasa Binzuberi umependeza sana kwa kuendelea kutuletea wakongwe huyu Simba huyu. Sefu Mbembe, msanii wa maigizo Tanzania, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulichokipata si kidogo. Binzuberi umenifurahisha sana leo kwa wimbo mzuri wa Banza Stone. Sawa bwana. Naitwa Yanga Dam Jangwani wa Tabata. Binzuberi, hizo nyimbo ulizopiga ulikuwa unawafariji Simba au ulikuwa unawakejeli tu? Maana Simba wana furaha usoni tu, lakini mioyo yao imejaa machungu. We mioyoni mwetu umeingia saa ngapi ukaona hayo machungu wewe? Maana huyo Simba anayemsema tayari na makombe mawili mpaka sasa hivi. Wewe una kombe gani we Yanga wewe? Unacholifurahisha Binzuberi, unawapamba Simba kisha unawananga kuambia furahini, msipofurahi leo ndio basi tena wali kajege. Hayo wazo yako tu. Asalamu alaykum kama naomba kuuliza hivi vikombe ambavyo Simba amepata, je, atawakilisha katika michuano gani katika vikombe hivyo? Babu, uwakilishi sio lazima uchukue kombe. Sawa bwana. Mwaka jana Simba kawakilisha, alichukua kombe gani? Azam kawakilisha, alichukua kombe gani? Kombe ni hadhi. Yaani kwanza kombe, afu kuwakilisha baadaye. Wewe vipi? Hebu heshimu Simba. Alhaji Dege vipi? Unakwama wapi? Wape heshima zao mabingwa wa kombe la Muungano, kombe la Jamhuri ya Muungano, kombe lenye umri wa miaka 60. We bado naleta jenge jenge jenge. Tulia. Simba bingwa Muungano Cup. Hayo mengine baadaye. Sawa.
Na
Simba mwenzangu, tupo vizuri?
tunaendelea vizuri wewe bwana.
Simba mwenzangu, tuko vizuri?
Bwana. Tunashabikia ni nzuri kwa sababu kwanza ili kombe kurudishwa la Muungano unajua limesisimua, na ndio maana nilitaka na mimi kuchangia hapo kusema kwamba hata ile ligi ya Muungano ingerudishwa, unajua ingeweza
Si ndio hii imerudi taratibu tu, hizi ni strategies zitapangwa. Wanaweza kaongea na CAF wakasema bwana, sisi tunataka tucombine timu zetu. Wanaweza kuweka utaratibu tu wakacombine, afu majina yakawa yanaenda.
Ndio.
Wanaweza wakafanya, hakuna kisichowezekana.
Kwa sababu baada ya iliposaulika unajua imepunguza, na ndio mimi nimechezesha sana.
Sawa, muda si rafiki Seif Kibayasi.
Naam.
Nataka kujua namna ambavyo uligeukea kuwa refa.
Referee. Naam. Na mimi katika urefari wangu bwana nashukuru kwamba ile grooming system ilikuwa very perfect, kwamba unaanza chini unapanda kwa ngazi tofauti tofauti.
Daraja la 4 huko ngazi ya wilaya unakwenda.
Unaanza daraja la tatu, ukiwa refari daraja la tatu mechi zako ni za huku chini chini. Unapopanda unaingia, basi mimi nimepanda kwa ngazi zote, nikaanza kanda.
Sawa. Last week ulitusimulia vizuri namna ambavyo ulikuwa refa, ulikuwa paka FIFA referee.
Ndio. Naam.
Kombe la Challenges ulichezesha?
Challenge sikuchezesha kwa sababu niliondoka.
Mechi ya kirafiki za kimataifa hapa Taifa Stars na
Za kimataifa kwa hapa sikuchezesha, nilichezesha nikiwa Australia.
Australia, uliniambia, sawa.
Kwa sababu
Na swali moja unijibu. Mechi ya Simba na Accra of Oak ilikuwa mwaka 79 77.
acho
Si ndio ilileta msiba wa mchezaji Hussein Tindwa uwanjani? Tunashukuru huyu bwana ni Maskat Mbaru. Maskat, jambo langu vipi bwana? Unanichelewesha bwana. Unakuwa mwongo mwongo kama kunambi bwana na wewe. Sasa katika kucheza kwako mpira kote umeshawahi kufanyiwa vurugu na wachezaji kupigwa? Maana zamani ilikuwa ushakutokea hiyo wachezaji wanakuweka mtu kati ile.
shughuli
Piga huyo.
hapana. Hapana, kama mimi nasema kwa kitu ninachojivunia sana nikiwa referee ni kwamba wachezaji wengi walikuwa wananipenda na walikuwa wananiheshimu. Na wakishaniona mimi kwamba ndio nachezesha, basi wanakuwa na amani na faraja ya kucheza mpira. Hata pale Dodoma kwenyewe mimi nikiwa CDA mfanyakazi, lakini referee, kama timu yoyote inakuja alafu referee wakati anakosekana, wakiambiwa kwamba atachezesha kibasi, timu nyingine yoyote ilikuwa inakubali, inashangilia, anasema huyu bwana kwa sababu ni mchezaji.
Au na wewe ulikuwa una silaha za asili? Maana kuna refa mmoja, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, ilikuwa zile mechi za wachezaji wa korofi ndo anapewa yeye, alafu ikifika anawaita kapteni wa huku na wa huku, anawaambia ndugu zangu, mimi kwanza nakuonya kwa mdomo, ukileta matata kadi ya njano, ukilea nyekundu, lakini pia na kadi nyingine hii huku, anawapulia jambia, anaonyesha jambia.
Unapiga vyuma. Fanya na ukirudia kisu ngine iko huko sime. Hiyo ilikuwa michezo ya huku mchangani huku bwana.
Mchangani, mchangani yuko mwamba huyo kutoka na Mwanza Mkigoma huyo, alikuwaulize sema
Mimi nakumbuka wakati tunacheza basi.
pumzike kwa amani mzee Said Almasi bwana, refa wetu wa alikuwa refa sawa.
Amen. Mungu amrehemu. Naam. Mzee Said Almasi.
Na marefa mnahusika sana na njuruku tangu zamani, na hata Ulaya hiyo ipo. Katika uchezeshaji wako ushapataga mtihani wa kuletewa pesa, bwana mzee Sefu tusaidie bwana, hapa gumu, hapa watu hawezi? Sema ukweli.
Bahati nzuri nasema ndio hivyo, nasema bahati nzuri niliyokuwa nayo mimi, ndio hivyo, haki billahi, nasema bahati nzuri niliyokuwa nayo mimi ni kwamba ile status yangu ilikuwa inafanya watu waogope, kwa sababu walikuwa wananiogopa.
Sema ukweli. Sema haki billahi, sema. Wakuogope. Sawa sawa.
Na nakumbuka mechi hata moja niliyochezesha ligi ya Muungano, Majimaji alichukua ubingwa, mimi ndio nilikuwa referee huko Mbeya mwaka 98 ilikuwa ile kama sikosei.
Sawa. Unamjua Tupa Tupa? Ni nani?
Huyu alikuwa mchezaji wa
Refa huyo akwenda Tupa Tupa.
Tupa Tupa, alikuwa kutoka mkoa gani? Dar es Salaam.
Kuna refa, yani marefa wa zamani wa babe wa babe. Hamidu Jailos Mwandembele, mshikaji wangu kabisa, Mungu si Athmani, hakuna kupata kidogo, hongera zenu sana. Wewe ndio mwana Yanga wa kwanza mwenye busara zako bwana. Hongera sana Simba. Unajua wewe hata kama unatubeza Hamidu Jailos Mwandembele. So far Simba wana trophy mbili, official trophy. Umeona bwana, zenye nembo ya mashirikisho ya mpira ya nchi hii. Ngao ya Jamii ina nembo ya shirikisho la mpira la Tanzania. Kombe la Muungano ina nembo ya mashirikisho ya Zanzibar na bara, lakini pia na serikali pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Muungano na Tanzania.
Zaidi zaidi, ili kombe hili wamekabidhiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi. Sijui unajielewa, sijui unajielewa lakini yani kombe unapewa na rais.
Na rais.
Sijui umenyelewa lakini.
Thamani yake
Umenyelewa eh? Ili kombe yenye hadhi kubwa. Sawa, Maskat Mbaruku amerudi amesema angalia.
Sana.
We mkorofi. Sawa. Jigi John Uyole Mbeya, hongera Simba kuchukua ubingwa wa Muungano, maana bila Simba imara hakuna Yanga bora. Yanga niendelee kwa ubora imara. Sawa. Jigi John huyu ni wa Uyole Mbeya huyu. Binzuberi, Simba hatuwezi kujilinganisha na Yanga hata kidogo. Hatuna timu. We huwezi kuwa Simba Manase Mdosi, huwezi kuwa Simba. We lazima mamluki, umetumwa. Tumekushtukia. Asalamu alaykum wa barakatuh. Napongeza watani zangu Simba kubeba kombe. Wajue mimi furaha yangu ipo kuwaona Simba hawana furaha. Mwisho na kukaribisha Babati kwenye fainali ya CRDB Cup by Mwalimu Kula Mutabazi, msemaji wa mashabiki Babati nzima. Sawa.
Naam.
Turudi huko.
Umefundisha pia mpira pale Dodoma, vipaji vingi umeibua.
Naam.
Hebu tajie baadhi ya wachezaji ambao unasema hao walipita kwangu akawa nyota.
Thomas Ulimwengu mmoja wapo,
Thomas Ulimwengu, huyu Thomas Ulimwengu tumjua, the bull striker.
Ali Mayai,
Ali Mayai,
kulikuwa na Chuji.
Asmani Idi Chuji.
Naam. Naam, tena hata juzi niliwasiliana naye kule Dodoma wakati wakiwa ndio timu ile ya kurugenzi. Waliibukia ibukia sana pale, ile timu yangu ya Area C ilikuwa inatisha mjini pale Dodoma.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo ilipata pata vijana mpaka huyu kuna mmoja alikuwa anaitwa Maji Moto, kuna kijana mmoja aliibukia naye hiyo.
Bakari Govi Mwiko.
Baadaye aliingia CDA akawa striker moja mzuri sana, akaja Dar es Salaam huko. Basi
Sawa sawa. Kibayasi, wengi walioondoa kwenye urefari na nini wanakuwa ma match commissioner na nini, na wewe una IQ nzuri, msomi kabisa. Kwa nini usihamie huko upande wa pili?
Hicho ndo kitu kinacho niumiza sana kwamba unajua kusaidia kufanya, yani kuendeleza. Ndio maana anasema kwamba katika miaka ile mwishoni 80 na 90, unajua sisi Tanzania tulikuwa na sifa sana marefari wetu. Wengi sana walikuwa wanachezesha mechi za kimataifa, nikikumbuka kina Taji Bakari, kina Hamisi Mwenda, kina Omar Abdul Kadir, kina marehemu rafiki yangu mmoja nani alikuwa Mtangi marehemu. Yani walikuwa wanatupa heshima. Na sasa
Sawa, Sefu, niambie, waamuzi wa sasa wamekuwa wananyoshiwa sana vidole kana kwamba wana mapungufu mengi sana. Wewe ukiwatazama, mtazamo wako ukoje?
Ni kweli wananyoshewa vidole kwa sababu hawapendi kujifunza, hawasomi, hawataki kujifunza. Yani hilo ndio tatizo kubwa. Alafu vile vile sielewi kwa sababu misingi waliopanda mpaka kufikia hapo, unajua ile ni training moja ya kutosha sana kuanzia class 1 unacheza, kwa sababu mimi nimechezesha kanda kuanzia kwanza ile kanda ya kati ambako ndio unakuta ukifanikiwa kuchezesha vizuri pale unapanda daraja kuja kuchezesha ligi, wakati huo daraja la kwanza. Ukitoka pale kama umefanya vizuri ndio unaingia kuja kuchezesha timu ligi, na viwanja ilikuwa tofauti. Ndio hivyo, ukicheza huko, ukija hapa ukichezesha Karume, ukionekana unawezekana ndio unaingia kuchezesha uwanja wa Taifa. Umeona? Lakini sasa na wakati huo grooming ilikuwa nzuri, ilikuwa inafanyika kweli kweli kwa umahiri.
Sasa hivi wanafanyaje kwani?
Sasa hivi si ile manake hata ile training ambazo mimi nilizokuwa nimepitia sioni kama sasa hivi zinakuwa na,
So lazima kwenye ligi hizi lazima uanze FDL sijui nini nini nini, lazima waanze RCL sijui ligi ya mabingwa wa mikoa.
ndio hivyo
Unajua sasa ikishabadilika ni mfumo tu.
mfumo, lakini sasa
Yaani badala ya kuwa na ligi daraja nne kuna ligi ya mabingwa wa mikoa ambayo inaanzia ngazi za wilaya. Wanacheza ngazi za wilaya wanaenda mkoa. Akipatikana mkoa sasa timu za mikoa yote ndo kama ilikuwa zamani ligi daraja la pili taifa ndo wanacheza.
wakucheza kwenye
Ukitoka pale unakwenda kuna RCL sijui kuna First League kuna Championship. Kilichobadilika ni mfumo tu, lakini bado iko vile vile.
sasa wakati
Sema siku hizi hizi academy zinamfanya mchezaji anaweza katoka kwenye second team akaenda premier team, timu ya kubwa moja.
zimekuwa moja kwa moja.
Na zamani ilikuwa hivyo. Kwa mfano nasikia kina Kasim Manara, kina Adolf walitoka Yanga B wakaenda timu za ligi kuu moja kwa moja. Unakumbuka project ya Nabi Kamara pale Simba, kina Nico walitoka pale moja kwa moja, kina George Kulago wakaenda Simba.
Ndio nakumbuka. Nakumbuka.
Bwana, muda umetupa mkono.
Nakumbuka. Naam.
Nataka nikuage hapa. Neno moja tu kwa marefu wa sasa kama ushauri.
Mimi tujifunze, tuendelee kuwa tunasoma na kufuatilia wenzetu wanakochezesha huko, ili iwe ndio mfano wa kuiga, kwa sababu hii mambo ya kufikiria fikiria tu haitusaidii kitu. Mungu atusaidie.
Sawa, mimi nakuaga na wimbo wa Banza Stone au Ngurumapo Simba. Sawa bwana, tutacheza wote wimbo ndo nakuaga na huo wimbo.
Nani mcheza ni nani? Haya, karibu.
Leo hakuna break.